Mfuatiliaji wa Kismaty TV popote pale ulipo, ni kukaribishe tena tuweze kujuzana habari za kimichezo. Jina langu ni Mchele The Great, ni follow Instagram kwa jina hili hapo, itakuwa ni poa sana. Na kama hauja subscribe basi ni wakati wako sahihi wa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ambayo itatokea. Sasa hivi leo Juni 25 2022, ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara na kuletea na ratiba yenyewe iko hivi. Leo Juni 25 Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea, ambapo ratiba yake ni moto kwa timu zinazopambana kushuka daraja, kwa kuwa timu yao itaanza kufahamika leo. Ni Yanga ambao ni mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wao hawana pressure zaidi ya kuendelea kusaka rekodi ya kutofungwa kwa msimu 2021 2022 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Mziki kamili leo utakuwa namna hii: Coastal Union watawalika Kagera Sugar, ngome itapigwa saa 8 kamili mchana. Polisi Tanzania watawalika Geita Gold, hapa itapigwa ni saa 8 pia kamili mchana. Mbeya City watawalika Young Africans ambapo mbungi itapigwa kunako majira ya saa 10 alasiri. Lakini Biashara United watawalika KMC, ngome itapigwa saa 10 pia jioni. Mbeya Kwanza watawalika Ruvu Shooting. Hizi zote zipo kwenye hatari ya kushuka daraja kwa kuwa Mbeya City, Mbeya Kwanza ipo nafasi ya 16 na pointi zake 24, huko Ruvu Shooting ikiwa nafasi ya 13 na pointi 26. Ngome itapigwa saa 10 kamili za jioni. Dodoma Jiji watawalika Azam FC, itapigwa saa 10 itapigwa saa 1 kamili usiku. Na baada ya mechi za leo timu nyingi zitakuwa zimebakisha mchezo mmoja kukamilisha mzunguko wa pili wa ligi kuu Tanzania Bara 2021 2022. Kwa Simba Sports Club tunakumbuka mechi yake ya mwisho ameshinda goli 2-0 dhidi ya KMC, ambapo tuona Sako alitupia goli moja, lakini pia Peter Banda naye alicheza goli ambalo walijifunga. Yes, lakini pia ikumbuke kwamba Young Africans mchezo wa leo itakuwa ni mchezo ambao ni wa kukabidhiwa kombe lao la NBC, ambapo tutashuhudia mechi hii. Lakini Mbeya Kwanza nao wamejinadi kwamba hawataruhusu kufungwa na Young Africans. Lakini pia wamesema hata kama Mayele afunge magoli 4, lakini watahakikisha wanatoka na ushindi wa goli 5-4. Kwa hiyo vitayo kubwa ni kutoruhusu Mayele kufunga, lakini vitayo kubwa ni kutoruhusu Young Africans kuendeleza wimbi la ushindi, lakini pia kuvunja rekodi yao ambayo wameweka toka mwanzo wa msimu wa kutofungwa na klabu yoyote ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Jina langu ni Mchele The Great, hii ni Kismaty TV.